Yes sir. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na siku ya leo bwana tupo location ambapo wanashoot mwanaitwa Faida, P-Boy Striker pamoja na Fighter. Au sio bwana? Nimepata nafasi ya kupiga story na Mavideo Vixen, so kuna mambo fulani ambayo tunaenda kuyajua. Dada, mambo?
Poa.
Poa.
Yes.
Mishe vipi?
Poa tu.
Sana.
Sana.
Yes, labda kwa majina wakuitaga nani vile?
Loveness Paula.
Okay, Loveness Paula. Kwa nini Paula?
Paula tu. Si jina jamani.
Da, wigi nini umetupilia kope kali.
Kawaida.
Afu umeshine, hongera.
Asante.
Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Sana.
Yeah.
Rangi mbili kichwani nini?
Ah, si unajua tena kawaida hii.
Hongera, umependeza.
Asante.
Asante.
Haya.
Labda kwa majina wakuitaga nani vile?
Naitwa Lizo Baby.
Okay, Lizo baby.
Yeah.
Da, baby mtoto, baby mpenzi.
Ah, so unajua baby ina mambo mengi sana. Kuna baby ya mtoto, baby ya mpenzi. Yaani tuseme kama hii ya kwangu ipo pote pote tuseme.
Iko pote pote. Unaweza ukawatazama watazamaji wa Alobo Vibes TV alafu kawaambia neno lolote kabla exclusive interview kwanza.
Eh, bana.
Yaani hata kama unawapenda nini vitu kama hivyo.
Tuseme tu mimi nawapenda na wazidi.
Wazidi kutufuatilia usio? Sawa. Siku ya leo nini nimewakuta mpo location mna shoot hapa, sawa. Labda kwenye issue ya malipo ikoje?
Ah, ni poa tu.
Ni poa. Hivi wigi ikizidi shilingi ngapi uweze kununua?
Wigi. Hii hapa sio wigi.
Okay.
Yaani hapa wameshonelea kabisa.
Rasta hiyo. Okay, rasta ikizidi shilingi ngapi uweze kununua?
500,000.
500,000 uweze kununua.
Yes.
Ila rasta ya 400,000 unaweza kununua.
Hapana, hiyo siwezi.
Uweze kununua. Ya 100,000 uweze kununua.
Ah ah.
50,000.
Ah ah.
20. 15.
Hizo. Hizo.
Ah, basi fresh. Miwani nini umetupia imekutoa vizuri sana. Labda shilingi ngapi?
Jamani, hadi miwani.
Yes. Shilingi ngapi bei yake?
Hii hapa 300,000 hii.
300,000 miwani. Da, hongera sana. Na labda approachment ambayo imetokea hapa nini, tunasema wasanii ambao waliwa approach wamewalipa shilingi ngapi?
Ah, hiyo ni siri yangu, labda nifuate inbox.
Okay. First time umeanza kufanya hizi kazi ilikuwa ni lini?
Na muda.
Na muda kama miaka miwili.
Kama yani sasa hivi ni mwaka na miezi kama sijasahau.
Mwaka mmoja ni miezi ya kutosha, si? Hata labda safari nini, unaionaje safari ya Vixen?
Yani iko poa sana, napenda.
Okay. Unapenda kile unachokifanya?
Tena sana.
Sio? Labda kwenye issue ya school nini kule shule ushamaliza au ndo vile nini tu tumeishia njiani?
Yani ile sio size yangu, yani nimevitupilia mbali. Lakini sio kwamba eti sijasoma, nimesoma kidogo ila sio sana.
Ila sio sana. Kope nini hizo zimegharimu shilingi ngapi?
Jamani.
Mimi nataka kujua ni juu chini umevalia kiasi cha shilingi ngapi?
Yani hapa hivi hizo kope hizo ni 400,000.
Yes. 400,000. Hata labda tukiachana na rasta, kope, miwani, jumla yani hapo kwa haraka haraka unaweza kuwa umevalia shilingi ngapi?
Hapa ni 1,000,000 ndio nimemaliza.
Okay.
Ndio gharama yangu.
Moja ndio umegharamia kuonekana kwenye video leo. Au sio bwana?
Yes.
Hii video yako ngapi kufanya?
Yani hii hapa siwezi kuhesabu kwa sababu ni nyingi. Sijui yani waga sifanyi idadi ya video zangu.
Okay. Na labda vile inapotokea nini baada ya shooting, kuna msanii yote labda ambaye ashawahi kukuibukia, bwana mimi nimekuelewa nini, na baada ya shooting hapa nataka tuishi wote nini?
Yani hapo kweli wanatokea lakini nawatupilia mbali. Kwa sababu unajua hapo nipo kazini, sio eti kwa sababu tumekutana hapo ndo uanze mambo yako na sipendi.
Okay.
Waga natupilia mbali huko.
Da, kucha huwezi kubandika, wago nabandika.
Naziweka.
Na ila wengi wanasemaga kuwa mtu anapobandika kucha sawa, kuna kazi fulani fulani anazibagua hawezi akazifanya kabisa.
Amna, mimi naweka kwa sababu kama nikiwa kwenye kazi naweka.
Okay. Na labda waga unasafisha nyumbani, tunasema kufagia.
Mimi si mwanamke.
Unafagia?
Nafagia.
Tunaelewa pisi kama pisi, kuna kazi fulani ambazo yani unakuta da, mimi kwa kwani pisi kali siwezi nikafanya hichi na hichi. Unafua?
Basi mimi sichaguagi vyovyote, waga nafanya kazi zote nyumbani.
Unafua.
Kila kitu napika.
Unapika. Unajua kupika kweli?
Kila kitu najua tena sana.
Tena sana.
Okay, umedai kuwa kwenye hii kazi una mwaka mmoja na miezi ya kutosha, sawa? Na tunaelewa kila kazi inakuwa na changamoto zake. Labda ni changamoto zipi tatu ambazo ulikutana nazo ukasema tila idai hizi hapa siwezi nikasahau?
Kuna wasanii fulani hivi ila ni watu wasiojulikana kwa sababu siwajui. Walinisumbua sana hadi tulifikia kugombana na wao wasanii. Sema umekuja nyuma, yani ni location za hapo nyuma hapo. Siwajui.
Hawajui.
Changamoto nishawahi kuipata kabisa.
Na labda pasina kuvuta sana muda nini, maana nacheki mazingira kule nyuma ndo kama hivyo, moto ni mwingi sana, maandalizi ni makubwa. Unalipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu na ujumbe gani kwa dada zetu ambao wapo mtaani wanatamani one day na wao waje kuwa mavixen?
Kama wanataka wenyewe hata wakija kwangu wanapata hiyo njia. Na hawa washabiki wa Alobo Vibe wazidi kunipa support kwa sababu hata hii ni kazi. Na wanipende na mimi pia nawapenda pia.
Au sio? Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic na nilikuwa na Peace Kali hapa kwenye exclusive interview. So ni wewe ku make sure umesubscribe na kutana na notification ili kupata update zaidi. Bado tupo location na nitakusogezea update tofauti tofauti kadri muda unavyozidi kwenda. Tunawapenda sana na tunawatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.